Tukisonga mbele, baraza la kupambana na mihadarati NACADA huenda likatoa takribani shilingi milioni 20 kwa serikali ya kaunti ya Mombasa ili kuwasaidia watumizi wa mihadarati wanaojinasua kutoka kwa jinamizi hilo. Mwanahabari wetu Oscar Ochieng na taarifa kamili.
Hayuko hapa sasa, lakini huyo.
Hili linajiri siku chache tu baada ya wakurugenzi wa NACADA kuzuru maeneo mbalimbali katika kaunti ya Mombasa. Wakati wa ziara hiyo, baraza hilo lilikiri kuwa bado kuna mengi ya kufanywa kuhusiana na vita dhidi ya mihadarati.
20 million au zaidi ziletwe kwa serikali ya Mombasa ili wakiokota wale vijana kwenda katika rehabs, hii pesa isaidie kurekebisha tabia za ndugu zangu wasichana na ndugu zangu wanawake.
Mkurugenzi wa baraza hilo Sheikh Juma Ngao amesema baraza hilo linashirikiana na shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS kuwezesha waathiriwa mihadarati kufikishwa katika kituo cha kurekebisha tabia kilichoko Miritini. Hii inaonekana njia mojawapo ya kupunguza idadi ya watumizi wa dawa za kulevya mitaani.
Tukakutana na director wa kitaifa wa NYS na ilikuwako this Friday au Monday tupeleke NYS addicts hata kama ni 50 au 100, ili hata rais akirudi hapa aone kwamba county commissioner na NACADA na NYS waliheshimu ile directive yake kwamba addicts wapelekwe katika kituo cha NYS kule Miritini.
Hata hivyo, baraza hilo halijaonyesha kuridhishwa na hatua ya baadhi ya watumizi wa dawa za kulevya kutimuliwa katika vituo vya kurekebisha tabia kwa madai ya ukosefu wa nidhamu.
But others were taken out because of irresponsible behavior, because they were actually trying to sneak drugs back into the detoxification program.
Sasa mimi nasikitika nikiona kwamba viongozi fulani wanasema kwamba waliokimbia ni addicts wa tabia mbaya. Jamani, tangu lini mlevi akawa na tabia nzuri? I was shocked kwamba wale mnaoona huko mashinani wanasema wametoka rehab ni walevi ambao wana tabia mbaya.
Kulingana na baraza hilo, zaidi ya vijana 25,000 katika kaunti ya Mombasa wameathirika na utumizi wa dawa za kulevya aina ya heroin, idadi hiyo ikiashiria asilimia 3.7 ya watumizi wa mihadarati. Oscar Ochieng, Pwani TV, habari za Mwambao.